Unafurahia wema wa Bwana? Jina la Bwana libarikiwe. Kama unafurahia nipungie mkono wako namna hii. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Nataka kuwaletea neno la Mungu la unabii katika mwaka huu, ya yale ambapo itakuwa theme yetu katika mwaka huu. Jina la Bwana lisifiwe. Tumekuwa na neno la Mungu la upako wa kuweza kupenya, na kwa kweli Mungu ametuwezesha kupenya mengi. Unajua, wakati unaposikia kupenya ni kwamba kuna mambo yanakusukuma na unayapenya kwa jina la Yesu. Na inawezekana bado kuna mambo unayosukumana nayo. Nataka kukwambia neno la Mungu aliishi. The word of prophecy from God's word hai-expire. So unaendelea kushikilia mpaka upenyo wako uupate kwa jina la Yesu Kristo. Na katika mwaka huu Mungu ametutendea mengi katika mwaka jana, na imekuwa mwaka ambapo kulikuwa na mengi misukosuko hapa na pale. Tunajua wengi tumekuwa na hii changamoto ya COVID imekuja, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Na katika mwaka huu Mungu anaenda kutuzungumzia. Ninataka kusoma andiko katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Na nitaenda kuisoma katika jina la Yesu. Huyu ni kumuhusu Bwana Yesu. Na Biblia inasema kutokana na ukamilifu wake, ama kwa ukamilifu wa huyu Yesu. Kwa Yesu kuna ukamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Hili neno neema ni neno ambalo lilitafsiriwa kutoka kwa Kigiriki na inamaanisha karis. Kuna karis hapa. Praise the Lord. Sema karis. Neema kwa Kigiriki ni karis. Kwa hivyo, lakini si karis ya KA. Neno hili karis linamaanisha kibali. Sema favor. Inamaanisha kindness, yaani wema. Inamaanisha baraka. Inamaanisha goodness. Baada ya Mungu kutusaidia kupenya, ninataka kusema ya kwamba bado Mungu anatutendea wema mwingine. Bado Mungu anaachilia kibali chake juu yetu. Na mwaka huu ambao tumeuingia wa 2022, tunautangaza kuwa mwaka wa neema juu ya neema. Jina la Bwana libarikiwe. It is our year of grace upon grace. Sema grace upon grace. Neema juu ya neema. Mungu amekupa kibali, umeona mwaka mwingine. That is a favor from the Lord. That is a grace from the Lord. Yaani Mungu tayari ametuonyesha neema yake. Kama umeokoka ni kwa neema tumeokolewa. Hallelujah. Mimi niliponywa ugonjwa wa COVID kwa neema ya Mungu. Lakini Mungu anatutangazia katika mwaka huu kuna neema ingine juu ya neema kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. There is grace upon grace. Mungu alikusaidia ukapenya mwaka uliopita. Lakini mwaka huu kuna neema nyingine utapenya tena kwa jina la Yesu. Yawezekana kuna mambo uling'ang'ana nayo na ukajihisi umechoka. Mungu anasema sasa sio kwa kung'ang'ana, ni neema juu ya neema. Ni kibali cha Mungu, ni upendeleo wa Mungu. Oh, haleluya! Umekuwa uking'ang'ana kushinda dhambi. Nataka kukwambia kuna neema inaachiliwa. Hii mwaka unashinda kwa jina la Yesu. Umekuwa ukitaka kuokoka, ndani yako unasema aki wale watu wameokoka si wanasikia vizuri, nitafanyaje niokoke? Unatamani lakini unaona tu bado. Ninakutangazia ya kwamba neema ya wokovu inakuja juu yako, neema juu ya neema.
Mungu ambaye amekupa neema ya kuona mwaka mwingine, anaachilia pia neema ya wokovu. Oh, hallelujah. Kuna neema inakuja juu yetu katika mwaka huu, na ni neema ya afya. Umeenda kwa mahospitali, umejaribiwa hapa na pale. Ninakutangazia katika mwaka huu, sio kwa sababu ya hospitali ambayo umeenda, lakini ni kwa neema ya Mungu, neema ya uponyaji. Mungu anaenda kukuponya katika mwaka huu wa 2022. Kuna neema juu ya neema, neema ya uponyaji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Umekuwa uking'ang'ana kwa maisha, unatafuta kwa ugumu mwingi, lakini ninakutangazia kuna neema ya utele. The grace of provision. The grace of provision. Usiangalie uchumi wa Kenya, usiangalie uchumi wa Kenya, lakini muangalie Mungu ambaye anaenda kuachilia neema. Kunaenda kuachilia neema, neema ya mapato inakuja katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Neema tu, yani the grace. Unafanya kitu inafanikiwa. Unafanya kitu Mungu tu anashusha neema juu ya neema nyingine. Mungu anakusababisha tu unafaulu kwa jina la Yesu. Wale wamekuwa wakisafa roho ya kukataliwa, ninakutangazia mwaka huu neema ya kukubalika. By the grace of God, pokea neema ya kibali cha Bwana. Neema inamaanisha kibali. Kwa hivyo kuna kibali kisicho cha kawaida kinakuja juu ya maisha yako, kinakuja juu ya kazi ya mikono yako. Grace upon grace. This is my year of grace upon grace. Mungu amekuwa wa neema na bado anashusha neema nyingine juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Hata kama ni mwaka wa siasa, tunatangaza kwa jina la Yesu, neema ya Mungu inashuka juu ya hii nchi. Neema ya Mungu inashuka juu ya hii nchi. Na Bwana kwa neema yake, hata bila kung'ang'ana, hata bila uwezo wa kiuchumi, Mungu walio wake ambaye anajua wako na interest ya wananchi wa Kenya katika mioyo yao, tunatangaza kwa neema ya Mungu wapenye na wachaguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Neema juu ya neema. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna neema inashuka juu ya watu ambao wamekuwa wakitumikia Mungu. The grace of serving. Bwana anakuinua katika level nyingine ya utumishi kwa jina la Yesu. Kuna neema ya kumtumikia Mungu katika kiwango kingine ambayo inashuka juu ya maisha yako. Ipokee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neema juu ya neema. Neema ya kushinda dhambi. Neema ya kuishi maisha ya utauwa. Umezungukwa na mambo magumu, shetani anakutegea kukumaliza, lakini nakutangazia kuna neema inakuja juu ya neema, na Mungu atakusababisha utapita katikati yao na wala hawatakuona kwa jina la Yesu, maana neema ya Mungu itakufunika na itakusababisha ukapenye kwa jina la Yesu. Grace upon grace. This is our year of grace upon grace. Not by might or by power, but it is by his grace. Ni kwa neema ya Mungu. Situsimame na tumshukuru Mungu kwa sababu ya hii neema yake kubwa. Ninatangaza ya kwamba kuna watu ambao wataona mambo hawajawahi kuyaona katika mwaka huu kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
Oh, Ramakatamasekerebo.
Neema ya Mungu itakusababisha ukakanyaga mahali hujawahi kukanyaga. Neema ya Mungu inakusababisha ukashika hela ambazo hujawahi kushika.
Rimakatamasekebesiyanara. Oh, sharararamakatamasekebesi.
Neema ya Mungu inakusababisha ukapata kibali cha ajabu ambacho hujawahi kuwa nacho tena, sio kwa kung'ang'ana kwako, bali ni kwa neema juu ya neema inayokuja juu ya maisha yako.
Oh,
Kuna neema ya Mungu, kuna neema ya Mungu. Ninakuombea sasa, ninakuombea sasa katika jina la Yesu. Neema juu ya neema. Asante Baba kwa neema ambayo imekuwa juu ya maisha yetu. Tunakushukuru Mungu wa Israeli kwa neema. Hebu mshukuru Bwana kwanza kwa neema ambayo imekuwa juu ya maisha yako, neema ya uhai katika mwaka wa 2022, neema ya wokovu, neema ya kwamba umekula umekunywa katika mwaka huo, neema ya Mungu. Lakini pia upokee neema nyingine juu ya neema. Mwambie Bwana, niko wazi mbele zako kwa neema juu ya neema. Ninapokea neema juu ya neema katika jina la Yesu Kristo. Grace upon grace, grace upon grace, neema juu ya neema. Ndani ya Kristo Yesu kuna utimilifu wa neema juu ya neema. Amekuwa akikufanyia mambo, lakini kuna neema nyingine inayoshuka juu yako, neema juu ya neema. Oh Bwana, umeniponya mwaka jana na mwaka huu unanishushia neema juu ya neema. I am rising to another level by your grace, oh God Almighty. I am moving to another level. Oh Rabashata Lababozaya, Rima Mashaka Lababozaya, Rima Shata Lababoria Bashaka, Rima Shata Lababozaya. Miradi yako ambayo imekwama, ninakutangazia mwaka huu neema ya Mungu inashuka na inaenda kukwamua hiyo miradi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anashukisha neema ya ajabu katika maisha yako. Mungu anashusha neema, anaachilia neema juu ya neema, neema juu ya neema.
oh, neema ya ajabu, neema iliyo juu ya neema Bwana, neema ya Jehova, katika jina la Yesu, neema ya utoaji Jehova.
Kuna neema ya uponyaji, kuna neema ya utoaji. Kuna watu mwaka huu watatolea Mungu, watatoa vile hawajawahi kutoa tena, maana kuna neema inakuja juu ya neema.
Oh, makaya
Umekuwa ukijitoa, lakini kuna neema inayokuja juu ya neema kwa jina la Yesu. Grace upon grace, grace upon grace in the name of Jesus. Neema juu ya neema inakuja, neema juu ya neema. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa. Neno la Mungu linasema neema imefunuliwa, ipokee kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha Bwana. Neema inamaanisha kibali, inamaanisha upendeleo wa Mungu, inamaanisha kibali cha Bwana.
Napokea kibali chako. Sarama
Oh, rabo shata la babozaya.
amani,
Kuna watu wanafanyiwa mambo na Mungu ambayo hawakustahili, lakini Bwana kwa neema yake anaamua kukufanyia mambo ya kukushangaza, mambo ambayo hukustahili, mambo ambayo utashangaa ya kwamba imekuwaje Mungu amenipendelea namna hii.
kibali chako Mungu wa amani. Haya Jehova. Oh, mambo ya kushangaza haya watu watoto wako Jehova.
Kuna watu wanapendelewa na Bwana katika mwaka huu wa 2022.
Pokea neema Jehova Bwana, unanipendelea Bwana, jina la Yesu, neema yako Bwana.
Kwa neema ya Mungu unainuliwa, kwa neema ya Mungu unatiwa nguvu.
Mama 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 seterebosia ekayana masiana ma rebebe satararaba sekayana ma rima mama sokayana masia, neema juu ya neema.
Rikabashatalababozaya rimoshitaribakando laboribashatalababozaya. Grace upon grace, grace upon grace, neema juu ya neema, neema juu ya neema.
Oh, sharararararama serererebo satarararama rimakayana masia.
Ramo shatalababozaya. Pokea hili neno la unabii katika mwaka huu ya kwamba neema ya Mungu inakuja juu yako, juu ya neema ulio nayo.
Napokea neema yako, napokea kibali chako Jehova.
Kuna neema nyingine inayoshuka kutoka kwa huyu Yesu aliye na utimilifu wote.
O sharama mama setererebo yena mama.
Kwa jina la Yesu Kristo, watashangaa imekuwa kuwaje, na wewe utasema ni kwa neema ya Mungu. Watajiuliza, huyu kweli ndiye yule? Na tunamjua vile alivyokuwa, tunamjua hana hela, tunamjua hana connections, lakini imekuwaje maisha yake yakapanda namna hii? Utasema ni neema juu ya neema. May the Lord mark you for grace upon grace this year. May you be marked for grace upon grace in the name of Jesus. Shataraba shatalababuzaya robo shikarianda lababuzaya.
Neema yako Bwana, neema yako Bwana.
Nataka pia tutamkie kazi ya Mungu. Neema juu ya neema inashuka Tumeona wema wa Mungu, lakini wema mwingine tena wa Mungu unashuka kwa jina la Yesu. Grace upon grace upon this ministry, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima mashaka la babuzaya. Nataka sasa kwa jina la Yesu ujiweke wakfu mbele za Bwana kwa ajili ya 2022. Mapepo ambayo yamekupangia kukumaliza katika mwaka huu, tangaza, ninapokea neema ya kushinda mitego ya shetani. Pokea hiyo neema sasa ya kushinda kila mitego ya shetani katika maisha yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. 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 Pokea hiyo neema, neema ya kushinda majaribu, neema ya kushinda mitego ya shetani, neema ya kupenya, neema ya kuinuliwa, neema iwe juu yako, neema ya uponyaji, neema ya afya, neema ya afya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Neema ya kibali cha Mungu ikuje juu ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shataraba shatalababuzaya. Jesus, unastahili Mwokozi.
I worship your holy name, Jehovah.
Robo shikaribakanta shanta la babuzaya.
Oh, neema imefunguliwa. Oh, yafungue macho yetu Bwana, tukaone neema yako Bwana inatujia na kufurika kwa wingi.
Robo shikaria babuzaya. Thank you Jesus. Shanda rababoria bashaka la babuzaya.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema imefunguliwa. Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema ya kuinuliwa, neema imefunguliwa.
Oria babushanda rababoria babushaka. Oria babushaka la neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema ya kutenda makuu, neema imefunguliwa, neema,
Neema, neema, neema imefunuliwa.
ime Oh, neema ya kutenda kazi ya Bwana, neema imefunguliwa, neema, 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 neema
Neema, neema, neema imefunuliwa.
tunainua mikono yetu na kupokea neema yako,
Oh, neema, neema, neema imefunuliwa. Oh, neema, neema, neema imefunuliwa.
neema, neema yako ime. Oh, neema ya kutawala, neema, neema, neema imefunguliwa kwetu.
Oh, neema, neema, neema imefunuliwa. Grace upon grace.
Neema, neema.
Oh, neema. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie.
Oh, sheramakaraba. Bwana wa